Assalamu alaikum mtazamaji wa ABUU JDAWI Online TV pamoja pia na msikilizaji wa Radio Iqra FM. Hapa tupo katika uwanja wa ndege wa airport uliopo hapa jijini Mwanza, Tanzania, na tumefika hapa kwa ajili ya kumpokea Malkia wa Kaswida nchini Tanzania, Arafa Sanjar. Sisi tunamuita hivyo, na tayari kaishaingia kutoka jiji la Dar es Salaam, kaingia hapa jijini Mwanza kwa ajili ya shughuli moja tu, ya tarehe 7 Jumapili kwenye maadhimisho ya vazi la hijabu, sisi tunaita The Golden Hijab Day. Tuongeene kidogo kwa wale ambao wanafuatilia na wale ambao wanatazama sasa hivi kupitia AJ pamoja pia na Iqra FM hapa jijini Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Arafa, asalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Pole na uchovu wa safari na vitu kama hivyo.
Asante sana.
Ni mara yako ya kwanza kuja jijini Mwanza na watu wamekuwa wakikusikia wakikuona na vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho tutegemee kutokea kwako, kwa sababu watu wamekuwa wakiona tu wakikusikia na vitu kama hivyo, imekuwa ni adhimu sana kuona show za Arafa Sanjar. Kitu gani hasa unaambia wakazi wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla?
Tutapata kufahamiana kwa sababu tulikuwa hatujaonana. Kwa hiyo nimefika, inshallah nitaweza kufanya kazi na wataniona basi.
Sawa, kwa ambao wanakutazama sasa hivi na wale ambao wanasikiliza pia Radio Iqra FM muda huu, kitu gani hasa ambacho ungependa kuambia, hasa zaidi wale ambao watahudhuria siku ya Jumapili ya tarehe 7 kwenye maadhimisho ya Golden Hijab Day?
Wale watakaohudhuria watarajie kuona vitu tofauti, ikiwemo mimi ambaye sijawahi kuhudhuria katika maadhimisho. Kwa hiyo mimi mwenyewe namuomba Mwenyezi Mungu salama ili sote tupate kufanikisha lile ambalo Jumapili insha Allah limeandaliwa.
Shukran na jazakallahu khair.
Shukran.
Arafa Abdallah atakuwepo hapa jijini Mwanza na tayari kaishaingia kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuadhimisha vazi la hijabu tarehe 7 mwezi wa pili Jumapili hii katika ukumbi wa Gandhi Hall jirani kabisa na kituo cha daladala cha Kemondo. Kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000. Usikose. Tutaendelea pia kukupa update mbalimbali, endelea kutufuatilia.